Changamoto ya miradi ya maendeleo ilikuwa ni pesa. Sasa mambo yamebadilika. Changamoto ya miradi ya maendeleo sio pesa. Changamoto imekuja kwenye mifumo na sisi watekelezaji. Kwa lazima tujitafsiri, tujitathmini nini tunakosea. Zamani tulikuwa tunachangishana ili tuweze kukamilisha mradi wa ujenzi wa darasa. Tulikuwa tunachangishana ili tuweze kukamilisha mradi wa zahanati na vituo vya afya. Sasa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akileta fedha, lakini tumetafuta sasa kitu kingine ambacho kinakwamisha, ambacho imekuwa ni mfumo, lakini pia imekuwa na sisi wasimamizi wa miradi hiyo. Kwa naomba nipongeze kwenye mradi wetu wa barabara katika manispaa yetu ya Songea ya kilomita 10.1 ambazo Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 22. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama unavyojua mwenyewe, mradi ulianza kwa kusuasua, lakini wewe pamoja na baraza lako mlikuwa wakali, mliamua kusimamia. Kwa sasa Mheshimiwa Mstahiki Meya, hata kama una mtu unanongwa, huwezi kuzungumza nongwa kwenye mradi huu wa barabara. Mkandarasi anafanya kazi, kila mtu anaona mambo yanakwenda vizuri. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba wewe pamoja na baraza lako niwapongeze kwa sababu mradi sisi wenyewe tunaona kwamba ulikuwa unasuasua na mabadiliko makubwa yaliyotokea kwa sasa. Kwa Mheshimiwa, nikupongeze sana kwa tumekuwa tukipata malalamiko ya wananchi wetu ambao ni watoa huduma wa afya katika ngazi ya jamii. Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama unavyojua, kwenye kila mtaa wetu kuna watoa huduma wa afya ambao walikuwa wanajitolea. Wamekuwa wakifanya kazi hiyo kwa muda mrefu, lakini kwa sasa inasemekana, japo sijapata written document yoyote, inasemekana kwamba ajira zimeanza kutoka kwa watoa huduma hao, lakini wao wanalalamika kwamba wana wasiwasi kwamba wanaweza wasichukuliwe wao ambao walikuwa wanafanya hizo kazi kwa muda mrefu, wanaweza kuleta watu wengine. Kwa nilikuwa naomba sana Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwenye hili basi tuwafikirie wale ambao wanafanya kazi kwa kujitolea, sasa watakapoingia kwenye ajira, ili nao waweze kupewa kipaumbele, maana wamekuwa wakizunguka kwa waheshimiwa madiwani wamekosa majibu, wanazunguka kwa watendaji wetu wa kata na mitaa wanakosa majibu, wanazunguka kwa wataalamu wetu pia wanakosa majibu. Kwa nilikuwa naomba basi Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa sababu hili jambo liko ndani ya uwezo wako, unaweza pia ukawapa ufafanuzi basi tujue tunawajibu vipi, kwa sababu ajira zenyewe zinaonekana zinakuwa ndani ya manispaa yetu. Mheshimiwa, la mwisho ni kwamba ni kweli kumekuwa na wizi wa postcode zetu ambazo ni vyuma vyetu ambavyo tumeviweka pale, tumetumia gharama nyingi, lakini pia waheshimiwa wachungaji wetu mapadri nao wamekuwa wakilalamika katika ofisi ya mkuu wa wilaya kwamba makaburi yao ya wapendwa wao yamekuwa yakiibiwa misalaba. Kwa hiyo tulichokifanya sisi kama serikali kuu tukiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Songea, tayari Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshaanza kufanya vikao na wale ambao wananunua vyuma chakavu, kwa sababu vile vyuma vikiibiwa vinaenda kuuzwa sehemu, sio kwamba mtu anaenda kutumia nyumbani, ataenda kuuza. Na tayari tumesha mkurugenzi wa manispaa ametuletea majina yote ya watu ambao wananunua vyuma vya chakavu ambao wana leseni. Kwa tunaanza kukaa nao vikao na kuambia kwamba kuweza kununua chuma ambacho kimeweka cha postcode ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo wewe ambaye utakamatwa na hicho chuma na unajua kabisa kwamba hii ni mali ya serikali, mkondo wa sheria utaweza kuchukua. Kwa hiyo hilo tayari tumeshaanza kulifanya, lakini pia kuhusiana na masuala ya misalaba yetu kuibiwa ya wapendwa wetu, pia nayo tumeanza kuendelea kutoa elimu, lakini pia watendaji wetu wa kata na mitaa tunataka watusaidie kwenye hili, kwa sababu limekuwa ni kero na watoa huduma za kiroho wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na hilo.
Changamoto ile ya madawati karibu kwenye halmashauri yote. Sasa kama zile kazi hazifanyiki, hakuna mtu ambaye anaweza akawa na majibu kwenye maeneo haya. Nimekuwa nikiwaza juu ya changamoto ambayo tunapita kwenye mji wetu. Mimi kama kiongozi wenu mkuu, ni kweli kuna malalamiko, mji unajengwa ovyo, lakini ukweli vile vile mji huu watu wanatakiwa wajikimu.
Na shughuli kubwa ya hapa mjini ni biashara. Wataalamu, naomba mje na proposal nzuri ya kuhakikisha kwamba sisi hatui kikwazo cha wananchi wetu kufanya biashara. Ndiyo tunataka mji ujengwe kwa magorofa. Nimepita Dar es Salaam, katikati ya jiji lile, na majengo haya yanajengwa, lakini magorofa ikifika wakati wake yanajengwa. Inawezekana sheria yetu ilikuwa na nia nzuri sana ya kutaka kuharakisha maendeleo makubwa, lakini sisi tunaishi leo, tusisahau. Sitaki kudiscourage ule mpango mkakati ambao ulipitishwa, lakini haureflect uhalisia wa wananchi wetu. Wananchi wako mbele, sisi tuko nyuma. Nimekaa miaka hii yote minne, huu watano sasa, rosheni zilizojengwa katika kipindi changu ni tatu.